Kutoka Watu Baki kwenda Cheka Tu, sababu ilikuwa ni nini?
Sababu zilikuwa tu za kibinadamu, za kawaida, za kibiashara. Yes, kuna mapungufu tu baadhi niliyaona, nikaona labda nifanye hivi, ni vitu vya kibiashara, let's say.
Haya, sawa. Tunajaribu kutizama zaidi vile vitu ambavyo sisi tunavifanya na tunatamani viende mbali zaidi. Wewe ni mtu ambaye hauna muda mrefu sana kwenye tasnia na umeamua kulivaa hili, kuanzisha hiki kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inawezekana wako watu ambao wako masikioni sana mwa watu na wana platform kubwa, lakini hawajathubutu kufanya huu usiku wa uthubutu.
Yeah.
Mbali na hivi ambavyo umeelezea kwamba watoto wa kike au hata vijana wapo tu mtaani, lakini kuna fursa nyingi zaidi ambazo wanatamani pia kuzifanya. Katika swala la kibiashara, yani kukuza tasnia yetu ya hapa Tanzania kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kwenye hiyo engo ni kitu gani zaidi ambacho umekilenga?
Okay, kitu gani ambacho nimekilenga ni kuwaboresha hao ambao nitafanya nao kazi.
Yes.
Yaani hao wasanii wangu watakaokuwa chini yangu ni kuwaboresha wote wawe bora, sio mmoja.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa maana yake mtu akija kwenye duka langu akitaka bidhaa yangu yote ni bora. Kwa hiyo tutaamua tu hii leo tuitoe tuipeleke wapi, tuipeleke wapi.
Sawa sawa.
Nimezingatia hilo sana.
Okay.
Okay, hawa watu ambao umewachagua, ulizingatia nini katika kuwachagua? Au uliangalia kitu gani?
Niliangalia nia yao.
Nia yao.
Nia, yani ile passion ya kufanya hilo jambo, uhitaji wao. Kuna mtu anahitaji kitu leo anakwambia tena nataka hivi, utamjibu tu subiri. Anapotea kwa sababu ulimjibu tu subiri, maana yake alishindwa kusubiri. Lakini kuna yule ambaye anakusumbua mara kwa mara, ninaomba basi hivi. Mwingine anaandaa sana material na kutumia, haya hapa au clip yangu hii hapa. Kwa hao ndo nimewaangalia zaidi.
Okay, kwenye upande huo wa vichekesho, mbali na nia wewe ulivyoizungumzia wewe kama wewe, nataka uniambie kwamba mtu yeyote akitamani kuwa mchekeshaji, hasa hasa sisi ambao unajua kuna watu sasa hivi wanakusikiliza, mtu anafikiri, unajua tena hususan kwa wanawake imeshaonekana ni ngumu, na hata nyinyi wenyewe kwenye huo upande mko wachache sana.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo unatamani kumwambia huyo mtu kwamba akitamani kufanya kitu cha design hiyo awe na vitu gani ambavyo vinaweza vikamsaidia hata kama hajapata nafasi sasa hivi kwako, lakini kwa kuwa maisha yanaendelea basi akae akijua kwamba nikitaka kufanya kitu fulani basi natakiwa niwe na hichi na hiki na hiki.
Okay, cha kwanza asiwe mwoga, asiogope kwa sababu hii kazi inatisha na inaogopesha.
Okay.
Cha pili awe na imani. Asiwe na haraka sana na maisha. Yaani aamini tu ipo siku nitafanikiwa au nitakuwa mtu fulani. Cha tatu athubutu, ndio maana usiku wa uthubutu. Cha nne yani awe mtu wa kujifunza kila siku, maana comedy haina mjuaji. Yes, kwa ajue leo nitakuwa na matilio miti na wa miaka miwili nyuma sote na huyu katika comedy. Kuna vitu nilikuwa sijui leo nafahamu. So nimekuwa mtu wa kujifunza mara kwa mara. Kwa hata huyu anataka kuja huku anatakiwa awe ni mtu wa kujifunza na kusikiliza zaidi kuliko kutaka tu umaarufu, kwa sababu utakuwa maarufu leo saa utakuwa na consistency ya kuwa maarufu. Kwa lazima uwe mtu wa kujifunza zaidi, uwe mpya kila siku.
Sorry, inawezekana kuna mtu anatusikiliza kwa sasa anahisi kwamba yeye ana hiyo talanta ya kufurahisha watu ama ya kuchekesha watu. Hivi ni kitu gani zaidi ambacho kinazingatiwa ili mtu ajue kwamba hey, kumbe mimi na talanta ya kuwa comedian, inawezekana kumbe hata mimi pia naweza kuwa comedian. Ni vitu gani ambavyo vinazingatiwa zaidi?
Asilimia kubwa ni watu wanaomzunguka, anakuwa anawafurahisha. Yes, hicho ni cha kwanza pia.
Okay.
Cha pili, the way una chat na watu au mitandao yako ya kijamii unavyoposti vitu. Unajua kuna mtu sio mchekeshaji ila anavyopost tu anachekesha. Yaani unajua funny, yani yuko very funny.
Okay. Mfano kama Ahmed Ally, yani mimi hata nikiwa na stress nikienda kwenye page yake nafurahi sana.
Yeah. Yeah. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mimi ndo nilikuwa kama yeye, ni mtu wa hivyo.
Okay.
Kwa hii kuchukua sasa hiyo namna yangu ya maisha, lifestyle yangu na watu kuniambia nachekesha, ndo nikaichukua kuifanya ije kuwa kwenye biashara sasa. Ndo unaingia huko unajifunza vingine.
Okay. Sawa. Na biashara yako ambayo unajaribu kuifanya sasa, kwa maana kuwaletea hawa walaji, umetarget zaidi soko la ndani ama hata soko la kimataifa? Na kama jibu ni ndio, kwa kimataifa ni target gani ambazo uko nazo?
Jibu ni ndio, japokuwa tunaanza nyumbani, ya jibu ni ndio.
Ndio.
Siwezi kuizungumzia kwa upana zaidi kwa sababu nina goals zangu na ipo siku nitazungumzia zaidi kwenye engo ya mataifa.
Yes. Yeah.
Lakini hasa hasa nimeanza hapa nyumbani kwa sababu bado hiyo engo ya wadada hakuna. Kwa hiyo nimeanza nyumbani kukusanya nyumbani, then nikishawapata, nikishaona nyumbani nimewin, kwa sababu huwezi kuwin tu nje bila nyumbani kwanza. Kila nyumbani nimewin, then tutaenda hiyo engo ya kimataifa. Kwa hiyo ni mipango ambayo ipo kwenye daftari na tuna wish one day itimie.
Okay. Sawa, nimeona ukiposti watu ambao watakupa backup support hiyo siku. Nimeona pia baadhi ya Wasanii wa muziki wa kizazi kipya, watu ambao ni maarufu sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Yes.
Lakini kwenye pitapita zangu sijaona watu ambao mko kwenye industry moja wakishare kuhusiana na hicho kitu. Wako busy sana au ni biashara?
I don't know.
Lakini taarifa wanayo.
They know.
Okay.
Wanajua kwa sijui.
Na tukisema tuseme kama ni ugomvi, huwezi kugombana na watu wote.
Yeah, kabisa.
Hawezi.
Yeah, maybe sijui chochote yani. Kila mtu anajua, hamna ambaye hajui. Kila mtu anafahamu. Nimeshare posters, ujumbe kwa watu wote, they know.
Okay. Oh, okay.
Kwa swala la wao kusupport ni wao na bidii zao na juhudi zao.
Sawa. Na labda wakati unaanzisha wazo, unajua hata kama lisiwe la kwako moja kwa moja, lakini kulivaa uko front Tina, mimi nakufahamu, Hadija anafahamu hivyo, na mtu mwingine ambaye anatusikiliza.
Yeah.
Watu ambao wanakuzunguka walihisi kwamba unaweza kweli kufanya hicho kitu? Kulikuwa na hizo mambo za Tina, msubiri angalau miaka miwili hivi ndio uanze hayo mambo.
Hakuna ambaye alihisi kama inaweza ikawa hivyo. Na nahisi mpaka sasa hivi wanapatwa na guns au butwa kwa sababu
Okay. Kuona kwamba jambo hili mpaka tarehe tayari.
of course yani ni mtu ambaye like nilikuwa naonekana kama si deserve au sitaweza, lakini oh yeah, kuna yule mtu tu ambaye Mungu amempenda.
Okay.
Yeah, so mi nasema tu ni neema.
Okay, sawa. Kuna hayo matamasha ambayo baadhi yenu mmekuwa mkiyafanya, kuna ile tabia fulani hivi unakuta mtu hawezi kuisema content yake kama hajatukana au kama hajaongea lugha fulani hivi, yani ambayo yani da hivyo, lakini unajua umenielewa. Sasa natamani kujua kuhusiana na hao ambao watakuwa chini yako, watakuwa wana content gani?
Kuelewa. Katika hicho usizunguke sana. Na katika hawa watu ni mimi mmoja wao. Na hizo tuhuma kwamba huyu dada anapenda mapenzi, sijui nini, hawezi kuongea bila hivyo vitu.
Sawa. Yeah. Wanaume ni mbwa.
Yes, kwa nimevichunguza hivyo, nimeviona na ninavyoongea na wewe leo nimetoka rehearsal na wasanii wangu.
Kweli.
Kwa katika kitu namba 1 nimewapa taarifa ni hicho,
Okay.
Okay.
kwamba tusifanye watu walivyozoea kufanya. Kama tushafanya makosa ni nyuma, tubadilike, tufanye content.
Okay.
Mara nyingi mimi hata nikiwa TikTok wapi wapi nafanya clip ambazo zinafundisha jamii.
Yeah.
Kwa hiyo nimeamua kubadilika, nitoke kwenye yule ambao wanamfikiria, twende kwenye ile sehemu ambayo comedy lakini ni mafunzo kwa jamii. Yes, kwa
Okay, sawa. Ni vitu gani vingine ambavyo unavizingatia zaidi pale ambapo unawalisha sasa namna ya kuandaa content zao? Ni vitu gani zaidi ambavyo unawapa kama hiki ni muhimu zaidi katika maandalizi ya content na vitu kama hivi?
Okay, cha kwanza utulivu. Yaani utulie na material yako.
Okay.
Cha pili, no mara watacheka au hawatacheka, wewe fanya. Kwa sababu hii game haitabiriki. Unaweza ukaandaa material vizuri lakini ukafika pale jukwani yasifurahishe watu kama ulivyoyafikiria kwamba yatafurahisha.
Yes.
Kwa ile isikukate mood, ufanye vizuri, usiogope, uwe jasiri. Yeah, vitu
Na hapa kwenye Face to Face na tupo na Tina Rogati ambaye ametuandalia usiku wa uthubutu, na pasi na shaka amethubutu kweli kweli, na tunaona namna ambavyo mambo yanaenda, yani mambo yanaenda barabara kabisa.
Yeah, kabisa.
Tende.
Okay, fine. Tina, kitu ambacho umekifanya ni kikubwa sana, na kama hivyo sijajua kuhusiana na hao watu ambao wamekuja au ambao hawajaja, ambao unahisi kwamba ni watu ambao na kwa namna moja ama nyingine inawezekana. Ngoja kwanza. Hivi wewe mwenyewe kwenye shughuli za wenzako unatoka?
kama zipi?
Hizo hizo za wenzako macomedian ukikualika sehemu fulani huo.
Hakuna event ya comedian yoyote sijai kwenda Tanzania.
Maana ubaya unalipwa hapa hapa. Tusije tukakaa tunalaumu watu hapa, kumbe wewe mwenyewe.
Hakuna. Wala hakuna. Hakuna, yani haipo na haiwezi kutokea.
Okay.
Wewe ni mtu mzima kwenye hii game, unajua maisha yalivyo. People, they don't want you kupiga hatua fulani.
Kabisa.
You know and you understand. So mpaka tuongee sana. People, watu wanakupimia yani, huyu hapa. Kwa kuna stage ukipita, oh yeah.
Wakikuona
Yes, kwa me by the way siogopi wala sio lazima wewe unisupport ninachokifanya. As long as Mungu yupo upande wangu na wapo watu hata kama ni watatu tu watanisupport, mimi jambo linaenda.
Okay.
Na umejipangaje?
Kwenye hiyo namshukuru Mungu nimejipanga vizuri na siko peke yangu. Ili jambo sijaliandaa mwenyewe, niko na waandaaji ambao wanaitwa Wakuja Tunakuja,
Ndio. Wakuja.
Okay.
ambaye mmoja wapo ni huyo mheshimiwa nimekuja naye.
Okay. Yeah. Kumbe mtu mzito bana upo naye hapa.
Yeah.
Hadija, pasi na shaka utakuwa vizuri leo. Umekaa na uwaridi.
Nimejua nimempa mgogo ndugu.
Kwa tumejiandaa na tuko tayari.
Yes.
Hii ni neema, ni baraka, pia ni vita. Kwa tumejiandaa kwa namna yoyote itakavyokuwa, kikubwa swala liende, ndoto itimie.
Okay, na itakuwa ni Dar es Salaam tu peke yake ama umemze na kaka yetu hapa? Uko vizuri eh?
Yeah, niko vizuri kabisa.
Okay, sawa. Tumeona namna ambavyo jambo linakwenda kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii sasa hivi. Ukiachilia mbali ubaya ubwela na wewe uogopi, basi usiku wa uthubutu iko pale. Mmefikiria kufanya pia na mikoa mingine ama itakuwa hapa hapa Dar es Salaam?
Actually tarehe 7 mwezi wa 8 ambayo ni Jumatano, sisi tunaenda kufanya uzinduzi wa jambo moja kubwa sana.
Ndio. Okay. Ndio.
Ndio maana tumeita usiku wa uthubutu.
Oh.
Na tukiamini kwamba Tina Rogati ni miongoni mwa comedians wa kike Tanzania ambao wanatakiwa kupewa crown mapema kabisa kwa sababu wamefanya mambo makubwa sana na nadhani watu wengi pia wanamfahamu.
Yes. Ndio. Ndio.
Na kwa tunaenda kufanya movement na baada ya hapo tutatangaza.
Okay.
Hiyo siku ya tarehe 8 tutatangaza the first event ya kwanza kufanya. Kwa hii ni grand premiere. Kwa hiyo tunaenda ku premiere movement za Wakuja Tunakuja kwa kushirikiana na Tina Rogati, ambapo Tina Rogati yeye ndo anakuwa main host sasa wa show zote, ambazo hizo show zitakuwa zinafanyika kila mwezi jijini Dar es Salaam na nje ya mikoa.
Ah. Ah. Ah.
Kwa hiyo kwa mwezi tunategemea kuwa na matamasha mawili, maanake moja ya Dar es Salaam, moja pembezoni mwa mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Na mimi nayezungumza naitwa Baraka Nyagenda au mwenyekiti wa wanaume wa mkoani ambao kwa sasa tunaishi Dar es Salaam.
Okay. Ndio.
Lakini pia ni naam.
Ah, kwa hiyo mimi wewe ni mwenyekiti wangu. Sawa, nimefurahi.
Lakini pia ni mtetezi wa mishangazi, na ndio maana tukaanza na shangazi Nangai hapo Tina Rogati.
Ah, okay.
Yeah.
Mishangazi imepata watetezi.
Yes, kabisa. Bana, tunashukuru sana, tumefurahi sana kuwa na wewe pia hapa.
Shukrani sana.
Pasi na shaka hata yule ambaye anatusikiliza kwa sasa amepata mwanga sasa wa jambo lenyewe. Kumbe jambo ni kubwa na zito.
Hamza. Yeah, ni kubwa na zito, lakini pia nilikuwa na kiswali hapa ambacho kingetusaidia sisi watu wengine.
Ndio.
Kwanza mimi pamoja na wengine nao wasemea mambo ambayo ya kufanya usiku siyaoni kama ni mazuri sana.
Yes.
Natamani niambiwe kwamba hamna siku ambayo tunaweza tukapata burudani mchana, tukapata kuwaona au kuziona shughuli zenu mchana. Lakini pia natamani kujua kwamba kwa nini watu Mlimani City, kwa nini wasingepata, unajua Dar es Salaam kwa mfano kama Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa nini tusingepata sehemu nyingine yoyote au sehemu kwa mfano Babuza, sehemu fulani huko katikati.
Yes.
Kwa nini tusichague sehemu ambazo Mbagala, kuna sehemu ambazo zina watu,
Naomba nijibu hilo swali, samahani.
Sawa.
utajibu na wewe pia atajibu la usiku, la mchana. Kwa hiyo kwa nini tusipate watu? Kwa sababu yeye ameamua kuja kivyake. Kwa nini asitafute njia ambayo itamfanya yeye atambulike kivyake?
Naomba nijibu.
Okay. Sawa, karibu tena.
Okay. Nimetaka kujibu kwa sababu najua kwa nini nataka nijibu.
Sawa, karibu.
Ile katoka mkoani sio da. Najibu kwa sababu hii ni grand opening, tunafungua kwa ni kama sherehe au event ha.
Yes. Okay. Yeah.
Kwa nini Mlimani ni sehemu ambayo kila mtu rahisi kufika kwa haraka, kwa value zote.
Kabisa.
Pia hata katika upande wa kibiashara, masponsor ni lazima waone thamani yetu iko kuianzia pale Mlimani ha.
Yes.
Tutaenda sio tu sehemu ya Mlimani, tutafanya hadi Uswahilini, kitu ambacho hakuna comedian ambao wanafanya Uswahilini.
Safi.
Mimi ni mtoto wa Mbagala. Mimi nimelelewa Mbagala, nimesoma Mbagala, elimu yangu yote nimeishi Mbagala, nimeanzia maisha Mbagala. Na kwetu ni Mbagala mpaka leo hii.
Okay.
Nimetoka tu kwa sababu ya kuhangaika.
Yes.
Kwa lazima nifanye jambo Uswahilini, lazima nifanye jambo kila sehemu, lazima nifanye jambo. Yaani mimi sitafanya kila mwezi Dar es Salaam, hapana. Leo si nimefanya hapa. Utashangaa next month naenda Dodoma. Next month naanza Manzese, next month naanza wapi? Sina ukumbi moja kwamba kama wengine wanavyofanya kwamba kumbi yangu ni moja.
Okay.
Kwa nahisi nimejibu vizuri.
Haya, sawa.
Sawa.
Sasa time yetu inakimbia kweli kweli. Labda mtu ambaye anatusikiliza kwa sasa anatamani kufahamu usiku wa uthubutu utakuwa ni tarehe ngapi, lini itakuwa hivyo.
Yeah, usiku wa uthubutu utakuwa siku ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 8, na event itaanza saa 1 usiku na tunategemea kuitamatisha saa 5 usiku.
Okay.
Kutakuwa kuna comedians wengi nguri ambao wanafahamika, tutawatangaza very soon.
Yeah.
Lakini pia tunategemea pia kuwa na comedians wengi ambao hawajawahi kusikika wakifanya hichi kitu.
Okay.
Lakini pia tunategemea kuwa na wingi wa comedians wa jinsia ya kike.
Mm.
Mm.
Na alijibu hapa nadhani swala zima la changamoto ya mambo ya sisi tunaamini ili jambo tumemkabidhi Tina.
Rushwa ngono.
Yeye ni mwanamke jasiri, na mi Tina ni miongoni mwa watu ambao namfuatilia muda mrefu sana.
Okay. Mm. Okay.
Okay.
Nadhani hata yeye mwenyewe kazungumza mwanzo kwamba ukiwa celeb jitahidi sana kuwajibu watu vizuri DM.
Mm. Mm. Yes.
Mimi nishai kumDM mwaka uliopita.
Ah. Wewe ni mtu wa pili.
NilimDM.
Hata producer wetu pia Amy aliwahi kunipa kisa chake miaka hiyo wakati anasoma huko na alikuwa anajibiwa pia.
Yes.
Kwa hiyo
Yes.
Mm.
nilimjibu, nilimcheki akanijibu, tukachati vizuri. Alafu nikamwambia natamani kuona siku moja unafanya unasimama wewe kama wewe. And namshukuru pia Mungu kwa sababu nilizungumzia habari za Mungu akusimamishe, na mimi ndo nakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambaye tunashirikiana kwenda kusimama kutimiza lile agano ambalo Mungu alikuwa amelikusudia.
Okay. Mm. Mm. Sasa mfano brother.
Kwa hiyo